Tunu. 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 Kwani vipi?
Na tunafanyaje? Namtafuta yeye mwenyewe kaka nimuulize.
Nishakwambia achana na kaka yako, tutafute mtu mwingine tumalizie na yeye.
Kwa sababu yuko hospitali.
Yupo nyumbani. Hivi hivi tu, yani sasa hivi inabidi tumalize bado wa moto. Ile nini nini ile vile anavyojilizaliza watu wajue labda pressure ile ya ile mimba. Kumbe si ndo tumemaliza mambo. Au unasemaje?
Basi itakuwa vizuri tufanye leo leo.
Mke wangu Tunu, chonde chonde usiendelee kuwa katika hali kama hii. Umerejea nyumbani, hapa ni nyumbani. Haya yote usiyabebe akilini kusema kwamba labda kwa nini Mwenyezi Mungu ameamua kupitisha hii jambo hili. Hali hii ndio hatua ya kuonyesha kwamba wewe sasa ni mtu mzima. Nasikia? Sio muda wa kuendelea kulia na kutoa machozi. Nasikia? Ninakuomba chonde chonde ujitahidi. Ujitahidi kujitengeneza kwamba sasa ulivyorejea nyumbani uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Haya ni mapito.
Hujui tu unavyoumia mimi.
Sio kusema kwamba wewe unaumia, sio kusema kwamba unaumia peke yako.
Mtoto wangu.
Kwani mimi nilikuwa sifurahii kwamba muda si mrefu na mimi naweza nikaitwa baba.
Nitapita vipi mtaani tena? Nitaongea nini mimi nilivyokuwa natamba mtaani?
Sasa usitazame kwamba watu watakuona vipi, Hilo usiliweke akilini.
Kweli?
Umenielewa?
Watanisema sana mtaani.
Sio kusema hakuna mtu anayefurahia kuona, yani kusema kwamba mtu amepita kwenye magumu eti mtu anafurahia.
Niliringa sana.
Huyu akifurahia ujue kwamba huyu yule sasa ni mnafiki na tuseme kwamba ana usuda katika nafsi yake. Ninakusisitiza sana, jitahidi sana uweze kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Sawa mke wangu, umesharejea nyumbani, watu watakuja kuangalia, watakuja kujulia hali. Basi jisimamie kuonekana kwamba wewe sasa umekuwa mtu mzima. Umenielewa lakini? Umenielewa mke wangu? Sawa mke wangu. Sikia. Mama, changamka basi.
Wewe unachukulia kawaida sana.
Sio kuchukulia kawaida. Sio kuchukulia kawaida. Kwani unadhania kwamba mimi nilikuwa sikuona jinsi ulivyokuwa unahangaika? Unadhania kwamba mimi nilikuwa sina matumaini kusema kwamba mimi angalau tumpate mtoto? Na mimi ningejidai kwamba nimeitwa baba sasa.
Hujui mimi ninavyoumia.
Sasa
Mwanangu.
mke wangu basi usiseme hivyo. Imeshapita hiyo. Sawa mke wangu. Sawa. Sawa. Jitahidi. Ni utu uzima sasa. Ndio umefika katika mitihani ya kiutu uzima. Jitahidi sasa kulibeba kama jinsi lilivyo. Haya, wamekuletea chai hapa. Lakini nitegemea letu imepoa kabisa. Hata kugusa hata kidogo hamna. Hapa ni kitandani kwako, hata kusema kwamba utaumia unaendelea kuumia hapa. Bado ya kulala kitandani ukasema kwamba upumzike, hamna, unajibanza hapa. Mama, usinifanyie hivyo na mimi ninaumia. Sasa unavyoendelea kufanya hivi vitu na mimi ninajihisi na masononeko. Hivi tuko pamoja? Unanielewa? Basi ninaomba unywe angalau chai kidogo. Nasikia? Jitahidi angalau. Mdogo wangu Melina yuko kwa anaandaa angalau chakula. Basi naomba chonde chonde, akileta chakula jitahidi uguse ule. Sawa? Kunywa angalau kidogo. Sawa. Endelea sasa. Sasa mbona inakuwa hivyo mke wangu? Basi ninaomba uniahidi kitu kwamba utajitahidi angalau kwenye chakula nitakachokuwa tunakuletea angalau unakula. Sawa? Simama kama mama sasa. Hapa ndo unaonyesha ukubwa, umepitia mazito, lakini kuna wengi wamepitia mazito zaidi yako. Nasikia mama? Utakuwa vizuri. Usiangalie watu wanasema nini au katika mtaa watasema nini. Haya ni maisha tu. Na Mungu ameamua kutupitisha hili ili angalau na sisi tujifunze kitu. Sawa mke wangu? Basi ninakuomba uendelee kuwa vizuri, ujiweke vizuri, watu wanakuja kuangalia. Ngoja niandae chakula huko nimuhimize Melina aweze kukamilisha chakula. Sawa?
Shoga yangu nimekuona.
Karibu tena mwaya.
Sasa hivi naona unaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu mwenzangu mpaka kufikia hapa.
Mungu atakusaidia sasa hivi na kidogo na mwili una nuru maana.
Leo tunabaki tunamshukuru Mungu, tutafanyaje?
Hai ndio hivyo, ila sasa cha msingi ndugu yangu, sasa kufanya maombi, kusali.
Sawa.
Hakikisha kila kitu namuomba Mungu.
Ni bado tunafanya.
Ibada ndo kila kitu. Maana dunia sasa hivi imeharibika, sio dunia tu.
Yaani wewe acha.
Walimwengu ndo wabaya. Hakikisha unasali, unafanya maombi popote unapoenda. Mtumainie Mungu peke yake, sawa?
Sawa, karibu tena mwaya.
Haya, ngoja mimi niondoke maana naona posha usije ukaanguka bure na hali yako.
Acha tu.
Haya, poa, bye.
Tunu mwenyewe sikubali.
Tunu. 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 Kwani vipi?
Sitaki kukubali. Huwezi kunishinda.
Tunu nini tena? Wewe Tunu. Mambo gani lakini? Wewe mama. Acha basi maji. Nini unajikata nini lakini?
Unishinde.
Wewe Tunu mke wangu jamani.
Tunu, wewe lazima nikuteketeze na nitakuteketeza
Sasa unaleta mauzauza gani lakini haya? Acha basi mama. Kwa hiyo nataka ujinyonge. Acha basi mama. Jamani Tunu.
kwa njia yoyote ile.
Basi naomba tulia, naomba tulia.
Unateketea. Huwezi ukanishinda.
Mama. Basi chukua maji. Maji ya baraka haya.